Wewe ulikufa wewe. Unataka nini tena? Wewe ushakufa. Wewe Kelvin, unataka nini tena? Na ushafariki.
Maisha yako iko hatarini.
Maisha yangu ipo hatarini? Kivipi yani?
Kuna mtu atakuja kuomba maji na usimpe.
Huyu mwana amelala hapa ako sawa? Sali, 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 Sali. Vipi shoga? Baya. Uko sawa? Sali, uko sawa? Nini hiyo? Nini? Mbona mimi sioni kitu? Sali, uko sawa? Vipi? Sali, niambie, uko sawa?
Sijui ni mzimu.
Mzimu?
Sijui ni nani? Sijui lakini alikuja.
Nani? Nani alikuja?
Akaenda huko.
Nani? Mbona mimi sioni kitu?
Hey, man, kwani umetembea aje? Si nimekuacha kule. Rada ni gani? Nimekuacha kule, form ni gani?
Kidogo naenda hivi narudi.
Gai. Maana hapana. Mimi ni macharayo kule. Akasema anaenda bafu. Hey, ama amefika aje hivi? Amefika aje huku hivi? Hey, ama ananisoro ama shida ni gani? Hapana. Kuna kitu walai.
Niaje msupa?
Poa sana.
Mimi nimekucheki hivi bana, je, kuna vile.
Kuna vile?
Kuna vile nimekutamani.
Mbona tumekutana tu leo lakini?
Ujue bana hiyo.
Tafuta mahali pa kucheza, unasikia? Tafuta mahali pa kuchezea. Ni kweli Bilionea ametuacha. Alikuwa ndugu yangu, rafiki wa karibu sana. Siku yake zimefika, acha mapenzi ya Mungu yatimizwe. Nitasema tu kuwa acha roho yake ilale mahali pema peponi hadi tukutane tena.
Bilionea alikuwa mtu mzuri, alikuwa ndugu yangu wa karibu sana. Hadi basi alikuwa ananipa kila wakati. Hata mimi wazazi wangu walipoondoka, yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kunipa mawaidha, wa kunisimamisha kwa msingi kufika mahali niko hapa.
Nasikitika sana kwa hichi kifo cha bilionea, ila namwambia tu rest in peace, ila tunampenda sana. Ni hayo tu.
Kwanza ni huzuni mkubwa sana kwa kifo cha Bilionea. Bilionea alikuwa anapendwa na wanakijiji wengi sana. Bilionea amekuwa mtu wa kutoa ushauri kwa kila kijana anayekosa na kwa kila mtu. Tumehuzunika sana kwa kifo chako Bilionea, na tutabaki tu tukisema rest in peace Bilionea. Pumzisha roho yako popote unapoenda, na pia hii ni njia ya kila mtu, labda tutakuja onana baadaye. Acha sisi tubaki tu hivi Bilionea, umetuacha na huzuni, hatukuwa tumejiandaa, lakini tutasema tu rest in peace Bilionea, tutaonana tena baadaye.
Ndugu yangu, mimi naweza sema tu ni usafiri salama. Nakumbuka ulinisaidia wakati fulani.
Teremka tu na njia, ukipanda hivyo na place nakaa tu hapo hivyo. Yeah.
Mimi ni wa hii mtaa, unaona hii mtaa? Mimi ni wa hii mtaa. Na hii mtaa mimi sijawahi kukuona. Sasa sijui.
Ah, mimi ni mgeni ingaja sikaingi huku hivi sana, makao yangu sana sana ni Nairobi, but huku hivi mimi ni mgeni, so sikaingi sana.
Ah. Sasa mimi nilikuwa nataka kupata ushauri kidogo kama best. Juu tumejuana, hiyo tujuana tena. Hii mtaa usione hivyo kadhani mtaa mzuri.
Nikikuja hii kijiji ukanipea ushauri nikaifuata mpaka hapa nilipo. Kenye naweza sema tu rest in peace, soul yako irest kwa amani. Go well.
Bilionea alikuwa mtu mzuri, alituadvise vizuri.
Vijana tu wamejiingiza kwa mambo yenye hata wewe ukiangalia unaona yenyewe hii bado ni watoto wadogo. Watu wameamua hata huwezi pita na simu mahali. Vijana wameamua tu kukutana nao ni bangi. Vijana akikuibia kwa hiki kijiji.
Mi naweza sema tu alale salama. Rest in peace Billionaire.
Wena.
Mimi ni Kelvin, mnanisahau mimi ndiye mlioniua.
Haha, Kelvin umerudi.
Ndiyo, ni mimi, nimerudi kulipisha kisasi.
Mimi ndio mchawi mdogo, sitishiki, nitakuwa mara ya pili.
Ndio nimerudi, nitapambana na nyinyi mmoja baada ya mwingine. Na ni kitu gani kimepita hapa?
Yaani rafiki yangu, nimekubali mwito wako kuja, kwa umeniita. Lakini sasa mara nyingi ukiniita wewe unaniita nyumbani kwako au unanifuata nyumbani kwetu. Sasa kwa nini maeneo hayo umeniita mahali pazuri kama hapa? Sijakuelewa. Lakini
Sasa unajua leo nilikuwa nataka to expose nature, unaona vile miti baridi iko vizuri hapa. Alafu tuzungumze mambo imekuwa ikinisumbua akilini. Unajua mwanzo nilipokutana na wewe, yaani nilisikia tu like na feel too different sana. Juu sijai kuwa na mwanamke since kitambo sana. Sasa mimi ni kama kukata mambo mengi kujieleza, mi nikaa nakupenda. Unaona? Sasa sijui wewe utaona aje upande wako.
Hiyo swali nimekaa kwa muda mrefu sana nikiisubiria. Nilikuwa najiuliza unaniambia lini unanipenda, kwa sababu hata mimi mara ya kwanza kukuona wewe hisia zilinitokea juu yako, lakini nilishindwa kukuambia kwa sababu mimi ni mtoto wa kike, nitaanzaje kujitetea? Lakini
So kumaanisha ulikuwa na hisia tangu mwanzo, ni vile sisi wenyewe hatukukuwa na uwezo wa kuambiana. Unajua mi nilikuwa nimeogopa sana nikisema maybe utanikana maybe juu utaona ati maybe vile nakusaidia nataka kukutumia, lakini hata sio hivyo. Mi sikuwa na intention kama ya kukutumia. Mimi nilikusaidia na moyo wangu wote. Kitu tu mi nilikuwa naomba tu ni kama unaweza nipenda, tupendane, maana nimekaa single for long sana sana sana.
Unajua mimi tangia utoto wangu sijawahi kuwa katika mahusiano, na marafiki zangu wote wako na wapenzi, lakini mi sina. Sawa, wakiwa wananishawishi kila mara pia mi niwe na mpenzi, lakini mimi sitaki. Kumbe Mungu alikuwa amenipangia wewe.
Mpango ya Mungu. Najua pia mambo ya Mungu hauwezi kailenga hivyo. Mungu maybe alikuwa amekuwekea mahali pazuri. Unaona sasa nimeangukia jackpot. Juu pia mimi nimekuwa single for long sana. Lakini sasa Mungu na mpango yake. Mambo ni hayo. Unajua Mina, kuna kitu nilikuwa nataka nikusurprise. But siwezi kusurprise kama umetaka. Nilikuwa nataka, najua umekaa for long bila simu, but niko na some small thing here. Nilikuwa nataka kukuzawadi. Najua umekaa for long bila simu. But mimi leo nataka nikuzawadi
Oh,
ufanye ukiitumia.
wow.
Mimi kaa zawadi kwangu.
Umeniletea simu.
Oh my God, kwa nini sikukuona mapema? Na uzuri wako umeniroga, leo nimeamua kusema. Mjanja nimepatikana, love kibwege, nimelegeza kwa mapenzi legelege, nimechanganywa yani kama.
Zombi. Zombi.
Hey,
Jamani, kumbe upo huku tu.
hey, niko.
Hey, jamani. Ona tu.
Hii umeokota wapi?
Ati nimeokota. Hey, nimeokota? Si ndio Rian? Wewe acha tu leo si ameniletea.
Yaani leo umeangukia simu.
Hey,
Na unajua kuioperate kweli wewe sister.
ndio utanionyesha. Leo nimekuja unionyeshe, mimi sijui wala.
Yaani sasa hizi ndizo simu tunazozitumia tukiwa huko mjini sasa.
Sasa sijui. Haya basi nionyeshe mtu anapigaje simu ama unafanyaje?
Sasa wewe acha kujifanya mshamba na wewe sister unakaaje? Si ndio hii hapa hivi, yaani washaandika hapa foni. Nenda hapo kwa foni unaweka namba, una press hapa hivi unapiga. Alafu sasa yani wewe ni yani mtoto wa jinsia ya kisichana, sichana hivi unapenda vigemu. Nitakuwekea hapa vigemu. Sawa sijali.
Jamani, sasa wimbo nazo ziko wapi video?
Kuna mambo mengi, wimbo si unaenda faili hapa, washaandika faili.
Kwanza nishatamani hizi simu. Unajua kwa nini? He. Kwanza kitu ya kwa YouTube iko wapi? Nataka niende niangalie zile movie za last night. Yale watoto walio yani wana hey, lazima nizicheke hapo yani.
Sasa utaziona hapa yani.
Sasa ngoja nikwambie shemeji. Ah, niite shemeji. Ah, yani nimefurahi yani. Unajua mimi
Kwanza sikiza, sikiza. Hii simu umetoa wapi? Unajua hujaniambia, hujanieleza.
ushaanza wewe. Sasa acha nikwambie, Rianda amenipatia hii simu.
Haya mimi.
Ameniita mahali pengine hata sijui ni wapi. Nikamuuliza simu nzio, nimekuja, umeniitia nini? Wewe mara nyingi unaniitia nyumbani kwako ama nakuja unanifuata nyumbani kwetu. Sasa leo umeniitia maeneo gani hayo mazuri? Hey, we huwezi kuamini yani. Ananiambia ananipenda. Na kizuri zaidi anataka kunioa. Sasa mbona mimi nimkatalie na mimi sina mtu? Hey,
Yaani sikiza sister, yani. Yaani kwa maneno yako, kwenye utaratibu wako, inamaanisha wewe na Ryan sasa mko kwenye mahusiano ya kimapenzi.
ndio.
Na kwanza acha nianze kwa kuambia kitu kimoja. Najua kabla bilionea hajaiaga dunia, alikuwa anatuambia kitu cha kwanza ni kujiamini na uamini kitu unachokifanya. Sasa wewe umefurahia kuwa kwenye mapenzi, umekubali kumpenda, unampenda?
Ndio mimi nampenda.
Sasa kama unampenda na unaona kweli mmependana, mi siwezi kuingilia mambo yenu. Najua wewe miaka zako saa hizi zimekuwa kuwa hivi. Ni sawa. Yaani kama ameamua kupenda, basi pia nawe mpende na mpendane. Isifike mahali nikaanza kusikia mara wewe sijui nini. Najua mapenzi yanakuanga na mambo mengi sana.
Mambo kama gani?
Hayo siwezi kuanza kuelezea saa hii. Na siwezi kufunza. Ni wewe mwenyewe sasa uanze kwenda step by step, utayajulia huko. Sasa amesema atakuoa.
Na si ndio, lakini siwezi kufanya na yeye kitu, lazima anioe kwanza. Sasa nimemwambia ambie wazee, alafu aje nyumbani anioe kirasmi tu, ndio mimi nikuwe na yeye kitu kingine. Maneno mengine hayapo.
Sasa hata mimi sikiza, kwa vile ninavyomuona yule Ryan, Yaani yule brother, mimi nitamuita brother kwa
Shemeji yako.
maana hajakuwa shemeji bado, yaani ni brother. Ni mtu mzuri. Mimi nitakuruhusu, hata pia mimi nimeshakuachilia, nimeshakupa kwani. Mambo mengine tutayapanga mbele.
Haya, lakini mimi nimekushukuru. Yaani nimekuja kukuambia wewe ukae ukijua wewe una shemeji.
Sasa kwa hivyo mimi si unajua vile nilivyokuja kwenye matanga ya bilionea, nataka nipumzike hivi kisha niondoke nirudi kazini, si unajua. Saa kabla niende nitakutana na Ryan tuongee mambo mawili matatu pia. Yaani hata ikiwezekana nakuja kaa huku naenda unashinda kule, au sio?
Haya, osha, ndio ushasema.
Haya.
Acha mimi niende zangu basi.
Sawa, mimi nasubiria hapa mtu.
Sasa ndio ni sawa mimi si hata.
Sasa wewe, yaani hata una vocha, amekuwekea vocha humu ndani.
Oh, si unapiga tu. Sasa nipa simu unapiga tu.
Ah, wewe acha kujifanya mshamba sister, hapa lazima uwe na vocha ndio mpigie. Hebu acha nikaangalie. Unajua wewe hivi.
Ushamba huo we tena mi sijui lakini
Lakini nikiangalia kwenye ukurasa wako wa meseji inasema amekuwekea shilingi 5,000 hapa. Eh, yaani huyu jamaa anazitoa wapi hizi 5,000?
Nilijua. Ndio maana amekubali kuolewa naye. Huyo ashajipanga yani. He.
Eh, usiwe unafuata pesa zake wewe.
Mi sifuati pesa.
Sawa. Sasa wewe hapa acha nikununulie.